Wakati niko sehemu ya tukio kwa wakati ule tulikuwa na kifo kimoja, lakini niliripoti kwamba kuna majeruhi kadhaa, mfano 7 walikuwa wamepelekwa hospitali ya Mawaza. Ile jioni saa 2 usiku tulivyokwenda tukakuta wameongezeka wawili, mwanamke mmoja na mwanaume mmoja. Mpaka sasa hivi mwanamke mmoja yule wa mwanzo na mwanaume wametambulika na ndugu zao wamefika, amebakia yule mwanamke mmoja bado hajatambuliwa. Kwa hiyo vifo ni vitatu. Dereva alijisalibisha yeye mwenyewe kesho yake baada ya kulikamata gari na baada ya kuwaita wamiliki na kuambia kilichotokea. Hivyo tukawataka dereva apatikane na bahati nzuri akajisalimisha mwenyewe. Wahusika waliowajibishwa kwa kulipwa faini za papo kwa papo. Pia madereva wawili wamefungiwa leseni, akiwepo yule dereva aliyesababisha juzi ajali pale maeneo ya Ibadakuli, gari la Happy Nation. Tumemfungia leseni na tunaendelea na upelelezi. Utakapokamilika tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria. Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga limefanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja pamoja na gari aina ya TOYOTA HIACE ikiwa na dawa za kulevya aina mirungi bunda mbili zenye uzito wa gramu 400. Mtuhumiwa tunaye, tunamshikilia, pia na gari kielelezo tunayo. Sasa kwa vile tunamshikilia yule mtuhumiwa atatueleza, kwa sababu hii mirungi imekutwa katika lile gari na tutaifikisha kesi hii mahakamani.
Labda onyo gani kwa watu wenyewe tabia kama hii? Onyo gani kwenye watu wenyewe tabia kama hii tatizo hili? Onyo.
Kwanza nitoe onyo kwa wale wote wanaofanya biashara hii haramu, si mirungi tu, yani madawa ya kulevya kwa ujumla, mirungi, bangi, heroin, cocaine. Tuna taarifa za kutosha na tunawafuatilia. Tunatoa onyo kwa sababu madawa ya kulevya yanaharibu vijana wetu, wengi wanaharibika kutokana na madawa ya kulevya. Kwa hiyo niambie jamii kwa ujumla, tuendelee kushirikiana katika kupeana taarifa za wahalifu na uhalifu, taarifa za hao wote wanaojihusisha na shughuli za usafirishaji na uuzaji wa madawa ya kulevya. Jumla ya kesi 20 zimepata mafanikio mahakamani, ambapo kesi moja ya mauaji washtakiwa wawili walihukumiwa kunyongwa hadi kufa. Kesi tatu za kujeruhi washtakiwa watano walihukumiwa kifungo miaka 5 jela. Kesi moja ya kuharibu mali washtakiwa wawili walihukumiwa kifungo miaka 3 jela. Kesi mbili ajali kugonga watembea kwa miguu na kusababisha majeruhi, washtakiwa wawili walihukumiwa kifungo cha miezi 2 jela.